OpoaTV, sauti ya wote.
Bila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, poza tena hamu utu ondoe, utu ondoe, utu ondolea, utu ondoe hiyo roho iliyoumia. Sisi sote ni wafiwa, lakini kuna wale wanaitwa ndugu wa karibu, pengine wazazi, watoto, wajukuu. Niombe, simeeleweka kwa tafsiri hiyo? Sisi sote ni wafiwa kwenye msiba huu, waombolezaji, lakini kuna wale ndugu wa karibu kwa maana ya watoto, wazazi wa marehemu, wajukuu, wadogo wa mtu, kaka zake, dada zake. Naomba kwa ujumla sasa wafiwa wote, naomba tusimame, alafu tuwapungie mkono ndugu zetu ambao wamekuja kutufariji. Naomba tusimame kwa pamoja. Hawa ndio ndugu zetu ambao tumekuja kuwafariji. Basi Mungu awatie nguvu. Kaeni. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niseme juu ya habari ya msiba huu. Mimi na wewe hatukufahamu, lakini Mungu alifahamu. Baba Mungu, libariki neno lako takatifu. Neno lako lisomwapo upo katikati yetu. Tunahitaji faraja ya Roho Mtakatifu katawale. Neno hili liwe msaada, kwa sababu sisi sote ni kazi ya mikono yako. Tupo, lakini kuwepo kwetu duniani sisi ambao tumeachwa kulete faida katika maisha ya umilele. Mpe kila mmoja kutafakari kwa nini yeye yupo sasa na wenzetu umewatwaa. Baba, libariki neno lako, nami naomba msaada wa Roho Mtakatifu kulitafsiri, na msaada wa Roho Mtakatifu husika katika wale wanaolipokea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Taarifa inamuijia baada ya taarifa kwamba ng'ombe wako wamekuja Wakaldayo wamewachukua, na wale walikuwa wanawachunga nao wamewaua. Wakati bado wanasema anatokea na mwingine, ngamia wako walitokea Waseba wamewachukua, waliokuwa wanawachunga nao wamewaua. Upepo umekuja kutoka pwani, umeipiga ile nyumba pande ile, umeangukia, na wote wamekufa. Ayubu alikuwa na watoto wengi, walikufa siku moja na walizikwa siku moja. Ngoja niwaambie ndugu zangu, sio eneo linahitaji mazoea hili. Hakuna mzoefu wa msiba. Hata kama umesha ndugu zako wengi wameshatangulia mbele za haki, hakuna mzoefu. Nachokukumbusha ni kwamba mkumbuke Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu Kristo alikuja. Sisi tunababaika habari ya kifo, lakini Yesu alishinda kifo na mauti. Yaani mwanadamu wa kawaida anababaishwa na kifo, lakini Yesu alikuja duniani akashinda kifo na mauti, alikufa akawa hai tena. Maandiko yanasema yeye ana uwezo na anawamiliki walio hai na waliokufa, kwa sababu yeye alikufa akawa hai tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamwamini Yesu Kristo kwa Bwana kwanza maisha yako, ninakushauri ndugu yangu, huyo ndiyo mmiliki wa walio hai na waliokufa. Ukimkataa Yesu ukiwa hai, ukifa utamkubali, lakini itakuwa ni baadaye, itakuwa ni kwa hukumu. Ninakushauri mwamini Yesu. Baada ya anguko la dhambi aliyofanya mwanadamu wa kwanza Adamu na mke wake, Yesu alikuja kutufanya tena tupatane na Mungu wetu. Ninawashauri ndugu zangu, patana na Mungu wako ungali hai. Jina la Bwana libarikiwe. Unampenda Mungu, unamchukia mwanaye. Tunazijua na Waswahili kwamba ukipenda boga penda na uharage. Sasa unampenda Mungu unamkataa mwanaye Yesu, na alikufa akawa hai, kwamba atawafufua hata wa ndugu zetu siku ya Mwisho, wanaopenda Yesu tuonyeshe mkono. Ni wote, Mungu awabariki. Ninawashauri mwende mkafanye ibada makanisani. Usikalie mambo ya kazi, usitafute mali ukamwacha Mungu. Sawa ndugu zangu? Tafuta mali, fanya ibada. Hakuna anayekwenda na mali. Yaani nilishangaa mtu amefiwa mke wake, wiki moja amepata mchumba. Dunia hii ina thamani gani? Wewe unamwacha Mungu kwa sababu ya mume wako, utashangaa unakufa wiki moja tu na mwingine.
Tumesikia kwa masikio yetu na umekusudia kulipatanisha anga hili wanao uliowazaa kwa neema yako. Sante kwa ajili ya injili kamili, maana hii ni injili kamili inayomtoa mtu kwenye uzinzi, inayomtoa mtu kwenye mashetani. Mungu, sema nasi sasa, maana unasema ni nani asemaye neno nalo likatendeka usipoliagiza wewe? Baba, umetenda, mkono wako wa kuume tumeuona. Saidia watu wako, wape ufahamu wa kukuelewa wewe na kujua wewe. Ninalibariki jina lako. Sante hata kwa ajili ya mpako mafuta mtumishi wako ambaye Mungu umempa siri hizi amezinena, naomba umtumie kama chombo. Nakushukuru Bwana. Ninasema hayo machache ni kupitia damu inenayo mema, damu ya Yesu, tuseme amen.
Marehemu hakubahatika kupata elimu yoyote ya darasani. Kuolewa. Marehemu aliolewa mnamo mwaka 1960 akafanikiwa kupata jumla ya watoto watano, wa kike mmoja na wa kiume wanne, na kufanya hesabu ya wote jumla watano, lakini wote wakiwa hai mpaka leo. Marehemu amefanikiwa kupata jumla ya wajukuu 23 mpaka leo, vitukuu 15 na kilembwe kimoja. Na hivyo hadi leo marehemu ameacha uzao wa watu 44 walio hai. Imani. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la EAGT lililopo Nyanguge. Ugonjwa. Marehemu alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo tangu mwaka 1984. Baadaye alipata nafuu. Ilipofika Septemba 2018, marehemu akapata tatizo la moyo tena, yaani kiharusi, na kupelekea mwili kupooza na kushindwa kusimama au kushika kitu kwa muda wa miaka 5 kitandani akihudumiwa. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024 hali yake ilibadilika, akawa na tatizo lingine jipya la kushindwa kupumua vizuri. Akapelekwa katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Hapo aliwekewa mrija wa oksijeni ili kumsaidia upumuaji kwa muda wa siku 3. Kifo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 saa 11 alfajiri marehemu aliaga dunia. Shukrani. Tunawashukuru sana madaktari ambao wamehusika kupambana ama kupambania afya yake hospitali nyingi alizopitia ikiwemo Bugando ya mkoa wa Mwanza, lakini pia tulimpeleka hospitali ya Seliani iliyoko Arusha inayohusika na matatizo ya moyo. Pia tumempeleka Kahama, amehusika katika hospitali mbalimbali ikiwemo manispaa ya Kahama. Wachungaji tunawashukuru pia ambao wamemwombea kwa hali na mali, majirani, ndugu na jamaa na marafiki katika kumjulia hali wamehusika, hivyo tunawashukuru na Mungu awabariki sana.
Tusikilize historia fupi. Historia fupi ya mpendwa wetu George Sosthenes Butogwa inasomwa leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 kama ifuatavyo. Kuzaliwa. Ndugu George Sosthenes Butogwa alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1984 kwenye familia ya Sosthenes Butogwa yenye watoto 10 na ni mtoto wa saba kuzaliwa. Ndugu George Sosthenes Butogwa amezaliwa katika kitongoji cha Mabasabi, kijiji cha Shigala, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Elimu. Mpendwa wetu George Sosthenes Butogwa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Shigala kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1998 alipofanikiwa kuhitimu elimu yake ya darasa la saba. Kuoa. Ndugu George Sosthenes Butogwa alioa mnamo mwaka 2007 na kujaliwa kupata watoto watatu, wote wa kike na wote wapo hai. Hivyo marehemu George Sosthenes ameacha mjane na watoto watatu. Kazi. Mpendwa George alikuwa akiendesha maisha yake na familia yake kwa kujiajiri mwenyewe, yaani mjasiriamali. Kifo. Ndugu George Sosthenes Butogwa alipatwa na umauti mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwa ajali iliyotokea maeneo ya Lugalo, kituo cha Supa, mkoani Dar es Salaam, iliyokuwa ikihusisha gari na pikipiki. Jitihada za kumpeleka kituo cha afya zilifanyika lakini hazikufanikiwa kwa sababu alikuwa ashafariki dunia. Shukrani. Shukrani za pekee zimwendee Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mpendwa wetu George Sosthenes Butogwa zawadi ya miaka 40. Shukrani zetu za dhati pia kama familia tunapenda kuwashukuru wananchi wa Tanzania na jamii iliyojitoa kwa kupigania afya ya George Sosthenes pale tukio lilipotokea, ingawa haikufanikiwa kunusuru uzima wake. Shukrani pia kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya Jeshi la Wananchi Lugalo kwa kumpokea mpendwa wetu na kumhifadhi mpendwa wetu katika hali nadhifu akisubiri kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki na majirani wote kwa kujitoa na kuwa pamoja na familia na kuwatia moyo na kuwahudumia wakati wa uhai wake wote mpaka umauti unamkuta. Mungu awabariki wote, raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Upumzike kwa amani. Amina.
OpoaTV, sauti ya wote.
Poa TV, sauti ya wote.
Hakuna anayeweza kuzikwa na utajiri wake. Kumbukeni ndugu zangu. Kwa hiyo mali isikutenge na Mungu. Wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana, ndio wanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika. Fanya shughuli zako, fanya hata kama una elimu kubwa, elimu yoyote, ni profesa ni nani, inapofika wakati kama huu hakuna profesa tena, unaenda mbele za Mungu na matendo yako. Mkumbukeni Mungu katika shughuli zenu, fanya ibada, nenda kwenye shughuli zako. Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Ninawashauri kazi, mali zisikutenge na Mungu, kwa sababu mali hazitakupokea, kazi haitakupokea. Ndugu yangu, mwanadamu tunakufa, tunaacha mali, tunaacha mashamba, mang'ombe, magari, lakini unakwenda mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo nakushauri kabisa kwamba kazi, mali, chochote kisikutenge na Mungu. Mali utakazo kwenda nazo mbele za Mungu ni zile ambazo tumetoa pale, tumelia na wanaolia. Mali unazotoa kusaidia watu, unatoa kanisani, unafanya kazi ya Mungu, hizo utazikuta mbele za Mungu. Lakini vile unavyoviacha havitakuhusu. Heri wafu wafao kwa jina la Bwana libarikiwe. Niwaombe ndugu sasa, nao wapewe nafasi waweke mchanga. Ndugu wote, kama kuna kiongozi wa serikali kuna nafasi yako pia.
Fariji na familia yake. Fariji, fariji, fariji.
Karibuni ndugu,
Fariji, fariji Baba.
karibuni ndugu. Mafundi watasimamiwa na ndugu wa marehemu wale ambao watateuliwa kusimamia kazi ya ujenzi. Naomba niombe kwa ajili ya kufunga ibada hii, na baada ya ibada hii isifanyike ibada nyingine yoyote mahali hapa. Anaweza kuja ndugu ambaye hakuwepo kwenye msiba akaja kuonyeshwa ambapo ndugu yake amehifadhiwa, ni sawa, lakini ibada, kuongea maneno yoyote hapa siyo ruhusa. Sawa ndugu zangu? Lakini kujengea kaburi alama ambapo ndugu yetu amehifadhiwa ni sawa. Kufanya ibada ndiyo makosa. Naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama Bwana, kazi hii imefanyika kwa utukufu wa jina lako. Naomba wabariki wote ambao tumeshiriki kazi hii tangu ilivyoanza na hata wakati wa kuhitimisha. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Wapo wewe jambazi, unatumia panga au bunduki, iko siku utakufa. Yaani tajiri maskini, jeneza linamngoja. Lakini ni heri tajiri anayekufa akiwa ni mcha Mungu. Ni heri maskini anayekufa akiwa mcha Mungu. Hakuna sifa ya tajiri anayekufa akiwa mwenye dhambi. Maandiko yanasema Mungu hafurahi kufa kwa mwenye dhambi. Maana mwenye dhambi akifa anaenda jehanamu ya moto, jehanamu ya milele. Wewe uwe tajiri, ukifa katika matendo mema, una heri katika maisha yako ya baadaye. Hakuna kusema kwa kuwa ni maskini. Hakuna maskini wala tajiri mbele za Mungu. Wote tutasema mbele za Mungu, ndugu zangu. Hata sisi tunaohubiri tutasema mbele za Mungu kutoa taarifa ya utumishi na matendo yetu. Mkumbukeni Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Baba Mungu, libariki neno lako takatifu, chakula cha kweli, mkate wa uzima. Wabariki wote ambao wamesikia Baba, likazae matunda. Wasiishie kusikia bali wakakuamini, Wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba Mungu, asante kazi inayoendelea, Baba kaisimamie katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Kwa kuwa imempendeza Mungu kumtwaa ndugu yetu kutoka katika ulimwengu huu, tunaweka mwili wake katika mavumbi kungoja hukumu siku ya mwisho. Naomba sasa tuweke mwili hapa, alafu tuendelee na utaratibu wa kushusha. Wow, aingia basi mtu
Naye watoto wake ambaye shangazi zake, mwenyekiti wa kijiji na wawakilishi wa serikali tulionao hapa.
mwakilishi wa serikali, mjumbe wa serikali ya mtaa. Tunaacha kazi mikononi mwa mafundi. Baba akawasimamie kwa ulinzi wa malaika wako. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki.
Baada ya maombi na hitimisho la mchungaji hapa, waombolezaji wote tunaomba tuingie ndani hapo kwa ajili ya zoezi la chakula.
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, Opoa TV, Opoa TV, sauti ya wote. Oh.